Sana Da Imelda, asanteni waandishi wote mliokubali wito wangu jioni ya leo. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua kwamba ametujalia pumzi na uzima pia. Nimewaita hapa, mimi ni mjumbe ndio, lakini mwenye jambo lake ni dadangu hapa anaitwa Nati Fabric. Yeye ni semaje? Yeye mwoga mwoga yawani kuongea kidogo, mtamsamehe kidogo. Hili ndio duka lake leo tunalifungua rasmi hapa Sinza Kumekucha. Tulikuwa tunaomba ushirikiano wenu wa hali na mali kama waandishi wa habari. Najua bila nyinyi sisi si chochote si lolote, kwa sababu tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo naomba support yenu kama ninavyowapa support nyinyi, na nyinyi mnipe support kwenye biashara hii ambayo tunaenda kuifungua siku ya leo Alhamis na kuendelea. Kama kuna lingine lolote da Nati, karibu.
Jamani, karibuni sana Nati the Fabric Babe. Sisi duka letu lipo hapa Sinza Kumekucha, tuko karibu na PR Complex na pia tuko karibu na hii hospitali ya macho ya Ona. Pia tumeamua kutokana na mission yetu siku hizi kwenye sherehe watu ni kudamshi kama kote. Kwa hiyo tukaona kuna upungufu huko kwenye mambo ya fabrics. Kwa hiyo tukaona tufungue duka la Nati the Fabric Babe. Kwa hiyo hapa ukija unafanya choice unayotaka wewe, sio kwamba unatoka hapa unaenda hapa, hapana. Yaani hapa ukija una shop unavyotaka, unakaa unakula kiyoyozi, una shop unavyotaka wewe kwa reasonable price. Akaunti yetu Instagram ni Nati the Fabric Babe, namba yetu ya simu ni 0714 606848. Kwa Kiswahili ni 0714 60 68 48. Sisi tuko kwa ajili yenu, kwa jinsi tunavyowapenda, tunataka mpendeze. Ndio maana tukaona tu invest kwenye fabrics, yani mnapendeza kwa hela yote, yani
Si watoto wa kike tu, hata wanaume pia. Najua wabaili mnatoa macho. Si watoto wa kike, hata wanaume pia mnaweza kutumia hizi lace kushona masuti, makoti ya suti na vitu kama hivyo, lakini sio fake jamani, kama mlivyozoea. Excuse me, hii ni OG toka huko mambo ya Italy, eh?
original. Mambo ya Italy, mambo ya J&G, Versace, Gucci.
Kama nilivyovaa hivi hapa kipo pia vitambaa na vitu kama hivyo. Ni OG, sio fake. Copy copy, siku mbili nyuzi zimetoka. Hapa hamna. Mambo kupeana TB za dharura hapa. Hapa mambo OG, kila kitu kinaenda OG OG. Karibuni sana. Jamani, haya kuna shughuli hapa katikati itakuja pia nitawaambia, kwa hiyo mtakaribia pia kuchukua vitambaa kwa ajili ya kushona shona masuti. Mchago ananiangalia, najua tuwasili. Wewe thubutu. Karibuni.
Ukitaka kuwa kama na kina Angelina Jolie na kina nani, unatoka exceptional way, yani wewe unatokelezea kama mastaa wa nje. Ni hapa Nati the Fabric Babe. Karibuni sana sana sana
Kama kuna maswali, kama kuna nini interview, wanataka interview sasa, ruksa sasa tunaanza rasmi. Tumefungua rasmi duka letu. Karibuni.
kwa bei poa.
Ningependa kujibu kwa niaba ya Nati Fabrics. Sisi kama Nati Fabrics hatushoni, lakini tuna kazi yetu, tunafanya kazi na mafundi wote Tanzania. Asilimia 90 au 98 tunafanya nao kazi. Kwa hiyo sisi tunaleta material ya aina tofauti. Kwa kila mteja anakuwa na ladha yake, anapenda ashone nguo kulingana na ladha anayopenda. Sasa sisi kama watu wa vitambaa na tuko kwenye tasnia ya fashion, tunaweza tukamshauri mtu kulingana na yeye mapendekezo yake. Kuna mwingine anakuja anataka ashonewe na designer fulani. Sasa sisi kwa kumsaidia ili achukue bidhaa zetu, tunaweza tukamsaidia. Kuna madesigner wengi tuna mahusiano nao wazuri. Kwa hiyo sisi tunachofanya, tunaweza kumsaidia yeye aweze kuwasiliana na yule designer, akakubaliana naye ili aweze kuchukua bidhaa kwetu na akashonewa kwake kwa bei nafuu kwa kupitia sisi kama daraja. Lakini sisi kama sisi hatushoni kwa sababu kila mtu ana mapendekezo yake na kila mtu ana ladha yake katika kuchagua kitu anachopenda. Kwa hiyo sisi ni kama daraja la fulani anataka kushona kwa mtu fulani, sisi tunakulink pale katikati. Sisi tumesimama katikati ya mteja na katikati ya fundi. Kwa hiyo sisi ni daraja.
Mwenye swali lingine?
Swali lingine, mimi mwenyewe na swali lingine. Nati the Fabrics ni wafanyabiashara wa rejareja tu au pia mnafanya na biashara za jumla?
Sisi tunafanya biashara jumla na rejareja, lakini mara nyingi tunapendelea watu walio na quantity kubwa. Kwa hiyo the more quantity yako inavyozidi kuwa kubwa, na bidhaa zetu ni nafuu, lakini ukichukua kidogo bei haitokuwa kama yule anayechukua kingi. Kwa hiyo tunafanya jumla na rejareja, inategemea na idadi ya vitu ambavyo unahitaji.
Asante.
Okay. Mimi nitazungumzia kwa niaba ya Nati Fabrics na kwa niaba ya ndoto ambayo imebeba na watu wengine nyuma yangu. Kwanza kabisa, ili uweze kufanikiwa lazima uamini kile kitu unachokifanya. Mara nyingi ukiwa unataka kufanya kitu, watu ambao hapana ni wengi kwa sababu wana hofu kuliko wale wenye uthubutu. Kwa hiyo mimi kama Nati ningeweza kuwashauri watu wengine wathubutu, kwa sababu hata utakapoanguka hautokuwa kama yule ambaye hajathubutu, na hauwezi kurudia makosa kama yule ambaye utafanya makosa kama kwa kujaribu, lakini utasimama sehemu nyingine tofauti na yule ambaye hajajaribu. Kwa hiyo mimi ningeweza tu kuwashauri watu au wasichana au wanawake wengine ambao wana ndoto ya kufanya biashara kama hii au na nyingine. Kitu cha kwanza ni uthubutu na kuamini kile ambacho wewe unataka kukifanya. Ukikipa thamani wewe na wengine watafuatia nyuma yako, lakini wa kwanza ni wewe kuweka. Tunajadiliana au tuna negotiate na mteja kwamba bidhaa unaitaka labda ya kiasi fulani, yeye atatuambia uwezo wake. Hii bidhaa mimi naweza nikailipa ndani ya wiki 2 au ndani ya mwezi mmoja. Kwa sisi kama Nati Fabrics tunaandikishiana naye mkataba, lakini kuwekeza kwa kidogo kidogo na kulipa kwa awamu hapa ina ruksa.